Katika ile fomu yao ya kawaida, yani walikuwa wako chini kidogo, pamoja na goli tulipata mapema, lakini ulikuwa unaona wako chini. Tulikuwa tunacheza, lakini tunacheza nyumbani, hatushambulii kwa kushtukiza kama ambavyo inavyokuwa kawaida yetu, au tuseme tushambulie kwa kwamba tunataka kupata goli kama ambavyo tumepata ile mara ya kwanza. Lakini niseme tu kwamba kwenye mpira chochote kinaweza kutokea muda wote, kwa sababu huwezi kusema sasa hivi nimeshinda basi ndio matokeo yatabaki hivyo. Kwa hiyo na wengine wao wanataka kucheza hivyo, ingawa tulikuwa tumebaki wachache, lakini amini wenzetu walikuwa wachache na sisi tuko wengi, lakini bado hatukutumia nafasi ya ile pengo la mtu mmoja. Kiukweli nimehuzunika, nafikiri na Watanzania wote wamehuzunika, lakini na wachezaji wenyewe wazua. Lakini tuwape nafasi, naamini bado kama hawa tuliotoka nao, tuliocheza nao, nafikiri wana pointi moja, si ndio? Na sisi tuna pointi wao na mbili, sisi tuna pointi moja. Chochote kinatokea kwenye mpira. Huko mbele tukiweza kupata matokeo, mambo yanaweza kuwa mazuri inshallah.
Okay, unadhani uingizo wa Chama na Musonda umeweza kutuletea hiki ambacho kimetokea ndani ya dakika ya 70 mpaka dakika ya 90?
Unajua Zambia ni timu ambayo watu wamezoeana kipindi kirefu kama ambavyo sisi ya kwetu ilivyo. Lakini sasa mtu kama Chama na Musonda ni watu ambao wanatujua kwa sababu wanacheza ligi ya kwetu. Kwa hiyo upande mmoja au mwingine amesaidia, na wao wameweza kuturudisha watagoli. Maana wameongeza effort kwa wale wenzao ambao waliwakuta, mwisho wa siku walichokitafuta kimepatikana. Kiukweli nimeumia sana kurudi ile goli, maana nijisikia tena machozi yananitoka, maana nilikuwa nishapata furaha ya kuona kwa mara ya kwanza amini katika AFCON zote tumeweza kupata goli leo angalau kwa ushindi, lakini nilikuwa naona tumetengeneza barabara ya kuweza kwenda kufanya vizuri na hatimaye kutinga kwenye hatua ya robo finali. Lakini niseme ni bahati mbaya, football iko namna hiyo, wacha tujipange, tutaona mechi inayokuja tutafanya nini.
Kongo unawapimaje ukiwatazama?
Of course timu nzuri, hata hao Zambia timu nzuri. Mimi niko tofauti na watu wengine ambao walikuwa na underdog au jamaa. Angalia wenyewe walikuwa wako wachache, lakini ulikuwa unaona utafikiri wao ndio wako wengi kuliko sisi, kwa sababu the way mikimbio yao kwenye kiwanja, basi wanavyopiga nini nini wanatafuta, mwisho wa siku wamepata goli. Na sisi vijana wetu ndio walikuwa wanaonyesha kuna kitu wanataka, lakini tulikuwa tunacheza kwa slow pace, sio ile ambayo tunatakikana kuifanya ili mradi kuonyesha kwamba kuna kitu ambacho tunakihitaji. Kongo tusiwachukulie timu ya kawaida, ni timu moja ngumu. Sisi tumefungwa 3 na Morocco, wao wametoka wametoa sare 1-1 na Morocco, sio kitu cha mchezo. Ina maana kwamba kwa hapo ukiangalia kilenki wao wako vizuri kidogo kuliko sisi. Sisi tumefungwa 3, wamedraw tena, wame equalize dakika za mwisho. Sasa na hiyo mechi tunakuja kucheza kwa sababu wenyewe wanajua wakitufunga kuna kitu wanakipata. Kwa hiyo mechi haitakuwa rahisi, itakuwa mechi ngumu sana. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia, wacha tuje kupambana tuone Mungu ametupangia nini.
Unadhani nini kifanyike sasa kwenye mchezo huo wa mwisho dhidi ya Kongo?
Of course inabidi sisi tuliokuwa huku mimi kama mimi Morocco, kocha mwenzangu, rafiki yangu Juma Mgunda, mdogo wangu, kocha mwenzangu, na nishawahi kufanya naye kazi Coastal Union huko. Mimi naamini nitakaa nao kama wenzangu, nitawaambia nilichokiona ili mradi waweze kukifanyia mazoezi. Lakini kingine ambacho kimetukost katika mchezo wa leo, ambao kama nitakuwa sisemi nitakuwa nawaonea wachezaji. Usually tuna mwalimu yule aliyotoka alikuwa anafanyisha mazoezi jioni, lakini mechi hizi ambazo tunacheza mwenyewe umeweza kuziona, tulikuwa tupate nafasi ya kucheza mazoezi mapema kama ambavyo inatakikana, na unaona hali ya jua inakuwa kali.